Siku chache baada ya kushinda uchaguzi, DonaldTrump anaendelea kutengeneza safu ya watendaji wake. Wiki chache zijazo, dunia itajua undani wa sera zake na namna serikali yake itakavyohusiana na dunia kwa ujumla. Huku Afrika wapo ambao hawajataka kusubiri. Kuna maswali na wasiwasi juu ya namna gani uhusiano kati ya Afrika na Marekani utabadilika katika awamu hii mpya ya Trump. Zipo taarifa kwamba baadhi ya nchi na hata wafanyabiashara wameshaingia mikataba na makampuni fulani kuwasaidia kuwasafishia njia ya mahusiano yao na Washington. Kitakwimu, utawala wa chama cha Republican umeinufaisha Afrika zaidi ndani ya miaka hii 25 iliyopita ukilinganisha na Democrat. Hata hivyo, inafahamika wazi kwamba misimamo na mitazamo ya Trump si mara zote inaendana moja kwa moja na sera za jumla za chama chake cha Republican. Na msimamo muhimu wa Trump wa sera yake hasa ya mambo ya nje ambao umewavutia wafuasi wake wengi ni ule wa Marekani kwanza, halafu nchi zingine zitafuata baadaye. Wengi wanahofu kwamba ikiwa msimamo huu utatekelezwa hadi nukta, basi yapo mambo mengi ambayo Afrika inaweza kupoteza. Suala la uhamiaji kwa mfano ni jambo ambalo wengi wanalifuatilia kwa karibu sana. Kuna wasiwasi kwamba baada ya kuahidi kudhibiti wahamiaji haramu katika kampeni zake, Trump ataminya idadi ya wageni wanaoingia Marekani. Wahamiaji kutoka Afrika kwa mfano, bara ambalo katika kampeni zake amesema mambo mengi mabaya, wanaweza kuathirika kwa kiasi kikubwa. Kuhusu biashara, wengi wanasubiria kuona hatima ya mpango wa AGOA unaofahamika au unaofikia tamati mwakani mwaka 2025. AGOA ni mpango wa kibiashara wa Marekani unaozipa nchi za Afrika fursa za kuuza maelfu ya bidhaa nchini Marekani bila ushuru wowote. Wakati wa utawala wake uliopita, Trump alitishia uwezekano wa kutoendeleza AGOA baada ya muda wake kuisha hapo mwakani. Lakini katika kampeni zake pia ameahidi kuweka 10% ya ushuru kwa bidhaa zote zinazoingia Marekani kutoka nje. Hii itakwenda kinyume na nia na mpango wa AGOA na kuathiri biashara zinazotoka Afrika kwenda Marekani. Lakini zipo miradi mingine mingi tu ya muhimu ambayo wengi wanasubiria kuona hatima yake, kama mradi wa PEPFAR. Huu ni mradi ulioanzishwa mwaka 2003 chini ya Rais George W. Bush na ni mmoja wa mradi mkubwa sana wa Marekani na ambao umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Mradi huu unalenga kutoa msaada katika sekta ya afya, hasa kuhusiana na masuala ya ukimwi, katika kuzuia na tiba pia, na umeokoa mamilioni ya maisha ya watu. Hatari ya mradi huu ni kwamba wapo baadhi ya wanasiasa wa Republican wanaopiga vita wakisema unatumika pia kufanikisha utoaji mimba, swala ambalo linapingwa na chama hicho. Ukosoaji mkubwa wa mahusiano ya Marekani na Afrika ni kwamba Marekani huchangamka kujihusisha na Afrika pale tu inapotaka kudhibiti ushawishi wa mataifa makubwa kama China na Urusi hapa Afrika. Kwamba Marekani haioni Afrika kama bara la kimkakati ambalo inaweza kuimarisha mahusiano yake kwa manufaa ya pande zote hizi mbili. Kwa upande mwingine, wapo wengi Afrika wanaoshangilia ujio wa Trump kutokana na hulka yake ya kutotaka kulazimisha sana desturi za Marekani kwa mataifa mengine au kutaka kuifanya Marekani kuwa kilanja wa masuala ya kijamii, demokrasia na utawala bora. Hata hivyo, wanazuoni kama Profesa Ken Opalo wa Georgetown University wanasema watumishi wengi wa sera ya mambo ya nje wa Marekani wanaovutiwa kufanya kazi Afrika ni wale ambao wamejikita zaidi katika masuala ya misaada, demokrasia na utawala bora. Itakumbukwa pia kwamba ni wakati wa Trump ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na viongozi wengine waandamizi wa serikali ndio waliwekewa vikwazo vya kusafiri baada ya kuthibitika kuvunja haki za binadamu. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba hata kama Trump anaonekana kuwa tofauti na watangulizi wake, zipo baadhi ya miiko na misingi ya utawala bora na demokrasia ambayo Marekani husimamia na kukumbatia itaendelezwa hata katika utawala huu wa Trump.